Gwajima oye! Gwaji boy oye! Tunachanja tuchanji? Tunachanja tuchanji? Gwaji boy oye! Haya, Mheshimiwa Mbunge, endelea.
Mama Samia oye! Mama wa jimbo la Kawe na Tanzania yote oye! Mheshimiwa Rais wetu na rafiki wa jimbo la Kawe, nimesema Mheshimiwa Rais ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa wanakawe sisi ni rafiki yetu. Aliwahi kuja kufungua ofisi ya Chama cha Mapinduzi kule Mabwepande akiwa makamu wa rais, na tulikufurahia sana mama. Asante sana. Tumpige makofi Mheshimiwa Rais. Mama, mimi sitaki kuchelewesha na mambo machache tu. Jambo la kwanza, ninakushukuru sana kwa mambo uliyotufanyia. Kwenye kata yangu ya Mbweni tulikuwa na mafuriko. Kama ulivyoniambia kwamba utatupa bilioni 8.5, bilioni 8 zimeshafika kwenye kata ya Mbweni mama, na tayari mfereji ya Mbweni sasa inajengwa inamaliziwa. Tukushukuru sana wana Mbweni na wanakawe kwa ujumla. Jambo lingine, ulitupa kila jimbo milioni 500 kwa ajili ya barabara, lakini kwenye jimbo la Kawe ukatupa bilioni 14 ambazo mama tunatengeneza barabara 115 za jimbo la Kawe za ndani kwa mkono wa TARURA. Mama Samia oye! Na mama, kama ulivyoelekeza shida ya maji iliyokuwepo na Kasangwe, iliyokuwepo Kisanga, iliyokuwepo maeneo haya, tayari sasa matenki yameshajengwa kwenye maeneo mbalimbali, na sasa kuanzia mwezi wa 10 tarehe 15 mradi wa maji yanayotokea Ruvu chini yatakuwa yameshafika kwenye jimbo letu la Kawe. Asante sana mama kwa kutupendelea kwa namna hiyo wanakawe. Lakini mama, kuna changamoto chache tu hapa kwetu Kawe. Jambo la kwanza ni kwamba mtaa wa Wazo kwa juu hauna shule kabisa, wala shule ya msingi au shule ya sekondari. Kwa hiyo watoto huwa wanatoka huku wanapita hapa kwenda Kunduchi. Watoto wengi sana wamegongwa na magari kwa sababu hiyo. Hilo mama, najua utatusaidia. Lingine mama ambalo tunalo ni changamoto aliyosema mkuu wa mkoa ya hapo mafuriko. Wewe ulipokuwa ukigombea ulituahidi kutupa bilioni 5 kwa ajili ya mafuriko ya hapo Chasimba, ambayo kila mwaka watu wanakwenda na maji na watu wengi wanauawa. Na anakuomba sana mama, kwa sababu umeshafika kwenye jimbo letu, na kama mnavyojua mama ni mama. Mama oye! Kwa hiyo mama utatukumbuka kwa hayo. Jambo la mwisho mama ni kushukuru kwa kusimama kwenye jimbo la Kawe. Wanakawe sio tu tunakupenda, tuna mahaba na wewe na tunakupenda sana sana. Asante sana mama. Mama Samia oye! Asante sana.
Nakushukuru Mheshimiwa Mbunge. Mheshimiwa Meya ya shule ya vituo vya afya, hebu tuambie.
Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan, kama ambavyo wenzangu waliotangulia kukukaribisha na mimi nikukaribishe sana katika manispaa ya Kinondoni na ujisikie huko nyumbani. Tunakupenda sana, na sisi ambao tumekabidhiwa jukumu la kusimamia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, naomba nikuhakikishie kazi tunaifanya. Kama ambavyo Mheshimiwa mbunge ametoka hapa na mkuu wa mkoa ameeleza, tumejikita katika kuhakikisha kwamba huduma zote muhimu za kijamii zinafanyika ndani ya manispaa yetu. Kwanza tumehakikisha hospitali yetu ya wilaya ya Mabwepande ambayo mwaka jana ulikuja kuiwekea jiwe la msingi, Mheshimiwa Rais, hospitali ile imeshakamilika na muda wowote nadhani kwa kuwa mkuu wa mkoa amekukaribisha kufanya ziara katika mkoa wetu, tutakuomba uje uizindue ili iweze kuanza kazi rasmi. Lakini mbali ya hilo, Mheshimiwa Rais, tunapenda sana tukushukuru Pamoja na kuwa na hospitali ya wilaya ya Mabwepande ambayo iko ndani ya jimbo la Kawe, tumehakikisha kwamba tunakuwa na zahanati katika kila kata, na kata zote 10 ndani ya jimbo letu hili la Kawe zote kuna zahanati. Lakini kama hiyo haitoshi, ni kushukuru Mheshimiwa Rais, tayari umetuletea jumla ya shilingi bilioni 1.5 tuongeze vituo vya afya vitatu. Kwa hiyo tutaongeza vituo vya afya vitatu ndani ya jimbo la Kawe ili wananchi hawa waweze kuishi vizuri kwa kupata afya safi na salama. Nani kama Mama Samia? Lakini kwenye eneo la miundombinu, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge amesema hapa kwamba umewapatia TARURA shilingi bilioni 14 kujenga barabara ndani ya jimbo la Kawe. Lakini na mimi naomba niongeze kukushukuru. Mbali ya hizo bilioni 14, Mheshimiwa Rais umetuletea tena fedha kupitia mradi wa DMDP, jumla shilingi bilioni 234 zinakuja ndani ya jimbo la Kawe. Nani kama Mama Samia? Kwa hiyo tutajenga kwa kutumia hizo bilioni 234, jumla ya kilomita 85 zitatandazwa lami ndani ya jimbo la Kawe. Kwa hiyo mambo ni mazuri sana yanafanyika hapa Mheshimiwa Rais, na sisi kama wasimamizi naomba nikuhakikishie tutahakikisha kwamba yote ambayo tumewaahidi katika ilani ya 2025 tunayatimiza kwa vitendo. Naomba kuwasilisha na asante sana.
Nakushukuru Mstahiki Meya. Ndugu zangu Wanakawe, mambo ni kama hayo. Tuna mambo mengi ya kufanya, tuna miradi mikubwa tulioachiwa na marehemu rais wetu, tunaendelea kuitekeleza na nataka niwaahidi tutaimaliza kama ilivyopangwa. Lakini pamoja hayo, kuna miradi ambayo yanakwenda moja kwa moja kwa wananchi, nayo ni miradi ya elimu, afya, umeme na maji. Nataka niwahakikishie tena kwamba tutakwenda kuitekeleza kama ilani ya uchaguzi inavyosema. Nyuma huko tulikuwa tunatekeleza miradi hiyo tukipata misaada mbalimbali kutoka kwa wahisani. Sasa hivi wahisani wamebadilika, badala ya misaada wanakuja tufanye biashara, tugawane faida. Kwa hiyo faida tunayoipata na kodi tunayoikusanya ndiyo tunayofanya maendeleo ya wananchi. Ndugu zangu, katika bajeti iliyopita tuliweka tozo kwenye mambo ya fedha za mitandao. Haya yamepigiwa kelele sana, nimesikia, nimekaa na wataalamu, tumepunguza 30% ya tozo hizo. Lakini nataka niwaambie kwamba tozo zitaendelea kuwepo na sitaki kuwaficha, kwa sababu tozo zile miezi miwili tuliyoanza nayo tumekusanya kiasi mlichokisikia kama kwenye bilioni 60 na zile zimepelekwa kujenga vituo 220 vya afya. Hivyo tunajenga wenyewe, na ndiyo siasa yetu ya Tanzania. Tunajitegemea wenyewe ili kuweka